Bwana, wakati mnyama Simba anajiandaa na uzinduzi wa Simba Day kule Arusha Ngorongoro, lakini usajili pia unaendelea katika klabu hii ya mnyama Simba. Tuko na mwamba GB 64 tuzungumze naye kuhusiana na tetesi za usajili, lakini wana Simba wamejiandaje kwenye uzinduzi huu ambao unakwenda kufanyika Ngorongoro kule Arusha. GB 64, kwema ndugu yangu?
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, mimi niko poa.
Sawa bwana, nimemsikiliza semaji la Young Africans Ali Shabani Kamwe anasema kuna mchezaji wamewaingiza chaka, kwamba nyinyi mlikuwa mnamhitaji na Young Africans akaonyesha kwamba wanamhitaji ili nyinyi muweze kutoa pesa ndefu sana, na mmefanikiwa kutoa pesa ndefu sana. Huyu ni Kelesto Makgalwa kutoka pale South Africa, Sekhukhune. Mmeingizwa chaka GB 64.
Unajua, ngoja nikwambie. Hizi zinaitwa sizitaki mbichi hizi.
Hizi zinaitwa
Sizitaki mbichi hizi. Unajua Yanga ana tabia ya kufanyaga kwa utani utani, kwa kupromote wachezaji wao. Umeelewa bwana, kwa kutumia nini? Kutumia mgongo wa Simba. Sasa mwaka huu kilichotokea, walichofanywa, sidhani kama watarudia tena. Si umeelewa? Yanga walianza kumtangaza huyu mchezaji kwamba ni wa kwao kabla ya Simba.
kabla ya Simba.
Si umeelewa? Yaani kabla ya Simba walianza kumpromo huyu mchezaji ni wa kwao kabla ya nini? Kabla ya Simba. Simba ikabidi waanze kumfuatilia, akapigiwa simu Dube. Dube unamjua?
Yeah, Prince Mpumelelo Dube.
Umeelewa? Yuko South Africa. Umeelewa? Alivyopigiwa aliulizwa kuhusu huyu nani? Huyu Kelesto. Eh bwana, vipi inakuwaje huko South Africa? Dube akaeleza kila kitu. Umeelewa? Dube akaeleza kila kitu kwamba huyu mchezaji alikuwa anahitajika na vilabu vingapi? Vitatu. Walikuwa wanamhitaji Yanga, walikuwa wanamhitaji Kaizer Chiefs, walikuwa wanamhitaji na Orlando Pirates
Okay. Young Africans, Orlando na Kaizer.
na Kaizer Chiefs. Sijui umeelewa? Na Sekhukhune wenyewe walikuwa wanamhitaji kwa sababu Sekhukhune yule mchezaji wa Mamelodi Sundowns amepelekwa pale na nani? Kwa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns.
Kutokea
Huyu ni mchezaji wa Mamelodi.
okay, sawa sawa.
Umeelewa? Mamelodi Sundowns alisajiliwa 18 24. Yaani 18 mpaka 24 ndo alikuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Akatumika Mamelodi Sundowns kama msimu mmoja, wakaanza kumtoa kwa mkopo kama vile Miquissone alivyokuwa anatolewa. Akaletwa Udisongo, si ndio? 2024 Sekhukhune ndo akamchukua. Wakamchukua kabisa akawa nini wa kwao. Lakini mkataba wake yeye anahitaji kucheza nini? Mashindano ya klabu bingwa. Kwa timu ikitokea klabu bingwa wanatakiwa wamwachie. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga alikwenda kutaka huduma ya siku ya nani. Alienda Sekhukhune akataka huduma ya nani? Ya huyo mchezaji ya Kelesto.
Nani alikuwa wa kwanza?
Umeelewa? Yanga ndo wa kwanza.
Yanga ndo alikuwa wa kwanza.
Yanga alipokwenda kule akakutana na Kaizer Chiefs. Wakati huo Kaizer Chiefs anataka atoe euro 250,000 ambao ni sawa sawa na dola 500,000. Yanga akaamua atoe nani euro 300,000. Si umeelewa? Yanga akakimbia. Euro 300,000 ni sawa kama milioni 600 hivi. Umeelewa? Yanga wakati anarudi huku, Simba ndo anapata taarifa kwamba bwana kule kuna mchezaji 1 2 3. Sikule sisi tuna Neo Maema, sisi tuna Steve Barker, sisi tuna Lucien Diruku. Yaani huyu mtoto ni mshikaji wake kishenzi Neo Maema. Wanatoka kijiji hichi. Wote wamezaliwa muda huu. Neo Maema amezaliwa tarehe 5 Januari 1997. Yule mtoto amezaliwa tarehe 3, umeelewa? Januari 1997. Alafu kijiji ni hichi. Kwa Zulu Natal. Si umeelewa? Kwa hiyo hao wametoka kijiji kimoja. Kwa hiyo kama vile Aziz Ki alivyomshawishi Pacome kuja Yanga, ndicho kilichotokea Neo Maema kumshawishi Kelesto kuja wapi? Kuja Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo yule mwamba anakuja kucheza na nani? Na mshikaji wake. Yaani yule amewafuata wenzie. Na sio huyu tu, atakuja wachezaji wengi wa South Africa kuja kuwafuata nini kina Neo Maema huko.
Sasa Ali kama anawaambia amewaingiza chaka, kwa maana kwamba mmelipa pesa ndefu sana juu.
Sizitaki mbichi hizi.
Hakuna mchezaji ambaye utamuingiza mtu Chaka, thamani yake ni euro 319,000. Ndio hela walioitoa Simba. Hivi tuingize sisi Chaka na Kaizer Chiefs walikuwa wanataka kuingiza Chaka. Kaizer Chiefs mashabiki wameandamana, kwa nini Kelesto aende Simba? Wanataka kuwapiga viongozi wao na wanasusia kwenda kwenye nini, kwenye sherehe zao za ufunguzi wa msimu kwa sababu ya kumkosa Kelesto. Kwa nini leo tushindane tushindwe na Simba?
Hayo ndio malalamiko ambayo ni makubwa makubwa.
Umeelewa? Dube sikapigwa simu, ingia clown. Mwana Simba yoyote au mtu wa mpira yoyote, ingia clown, sikiliza michezo ya jana. Juma hayo amempigia simu Dube South Africa. Dube ameeleza each and everything about Kelesto. Umeelewa? Ana assist ngapi? 15 above msimu wa mwaka jana, na ana goli 6. Yaani amechangia goli 26 kwa Sekhukhune. Si umeelewa? Dube amepigiwa simu, ameongea kila kitu kwamba Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji, Yanga alikuwa anamhitaji na Simba walikuwa wanafanya nini? Wanamhitaji. Simba amekuja mwisho. Ina maana Simba kawaangalia Kaizer Chiefs kafika dola 500,000 ambao ni sawa na euro 250,000. Yanga kaambiwa atoe 600,000 akashindwa, ampite nani Kaizer Chiefs. Simba kaja katoa 319,000 euro ambao ni sawa sawa kama dola inaenda kwenye dola 600,000 na inaenda kwenye 700,000.
Milioni 600.
Umeelewa?
Na inaenda kwenye milioni 600 hiyo.
Milioni 600 nini?
Hiyo euro 500 300,000.
Euro 319,000 ende milioni 600. Piga mara 470,000. Euro moja sasa hivi ni elfu, euro 100 ni sawa sawa na 400,000 na sabini na kitu. Sasa piga mara ngapi? Mara 300,000. Unapata shilingi ngapi?
Kwa hiyo hizi tetesi za kusema kwamba wameingiza Chaka wao walikuwa hawamhitaji ni nini hii?
Wamemkosa. Yaani analeta kauli zile zile za mwaka jana, sisi tuliwaingiza Chaka kuhusu Balakonte. Lakini Balakonte silionekana ni kweli kwa sababu Balakonte mbovu, alishindwa kuingia kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo na wao wanajifanya kama wamelipiza, ni uongo. Walimuhitaji na walimtangaza yule mchezaji. Na ndio alikuwa, nikupe za ndani, ndio alikuwa nini? Ndio alikuwa kampeni, mchezaji wa kampeni wa Yanga.
Kelesto Makgalwa.
Hey, Mwamba alikuwa anataka awe kama mchezaji wa kampeni, lakini baada ya kushindwa sasa hivi wamehamia kwa Aziz Ki. Umeelewa? Lakini kiuhalisia Yanga wamemshindwa. Sawa. Mtu yoyote akitaka kumuona Ally Kamwe ni muongo. Ally Kamwe unajua kazi yake ni kuvipromote. Yaani mimi naona amesema, yani Ally Kamwe amezungumza uhalisia kwamba Kelesto amenunuliwa kwa gharama kubwa. Yaani amempromo yule mchezaji kwamba amenunuliwa kwa gharama kubwa. Mimi kila siku nawaambiaga Ally Kamwe ni Simba, anaipenda Simba, anavipromote vitu vya Simba. Unakumbuka alisema basi la Simba ni bovu? Wewe umeliona airport bovu lile?
Uko vizuri?
Eh?
Uko vizuri?
Kwa hiyo hata hii wana Yanga wanaweza wakamwamini.
Kwa hiyo hii inathibitisha kweli huyu mchezaji ni ghali zaidi ndani ya Simba.
Mchezaji ni ghali kuliko mchezaji yoyote. Umeelewa? Euro 319,000 ukikonvert kwenye dola inakuwa ni dola kama 600,000 na kitu. Ambao dola 600,000 na kitu ukikonvert kwenye T shilling ni shilingi ngapi?
B plus.
B plus. Ndio maana nikawaambia wana Simba, tunapoongea msitubeze, msitutukane. Unaona mabosi wanavyokasirika sasa hivi. Lakini baada ya kuchachamaa, kuzungumza ukweli, kumstua bosi, bosi amekasirika. Mabosi wamekasirika, wamekuja juu. Umeona shughuli wanaoifanya sasa hivi.
Furahi.
Unaona kaa Simba kukaa na Mkwala, Simba kukaa na Joshua Mutale. Hao ndio wachezaji wakuja kukaa Simba. Umeelewa? Leo tumepiga kelele za ndani ndani kabisa, tumepiga kelele kuhusu nani? Haura. Ofa zimekuja kibao, lakini viongozi wa Simba kwa sababu wanajua wanachama wetu wanaongea ukweli, wanaujua mpira, wanajua wachezaji wao. Kaondoka mtu.
Oura akabaki kwa hiyo.
Yupo. La, vipi wewe? Sasa wewe una Haura, una Libe Segwe, una Mpanzu, una Shalulile pale juu, una Chama ndani humo humo, alafu una Kelesto. Tarehe 12 atapika mtu damu.
Pale?
Tarehe 12 atapika. Ndio maana Boka kaamua akimbie. Boka kakimbia. Boka ona hili balaa hili.
Hili balaa zito hili.
Kaamua ende kwa Kongo. Anajua shughuli inakuja. Huyo Kelesto ana hatari.
Yaani unavyomwona Libesegwe na Kelesto ni hivyo hivyo. Count out cutting.
Hii kwa Oura GB 68, kwanza umepokeaje kusikia kwamba bado haijawa official, lakini kusikia kwamba bado amesalia ndani ya klabu ya Simba na mnyama amekataa ofa kubwa kweli kweli?
Official ni mchezaji wa Simba mpaka sasa hivi. Hiyo official ni mchezaji wa Simba. Umeelewa? Ofa ni sisi. Sasa kama watu wanatoa euro 319,000, bilioni 1 plus kununua mchezaji. Hivyo anakubali kuuza mchezaji? Tunatengeneza timu iliyokuwa imara kwa ajili ya kulitafuta kombe la klabu bingwa. Tumechoka. Sisi watu wa kupiga piga kelele na makombe ya ndani. La.
Nyinyi ndani hamna huko kabisa.
Hatuna shida nayo. Sisi tunachoangalia hapa nafasi ya kushiriki klabu bingwa. Na ndio maana tumwambia viongozi hatutaki muongeonge hela, si mnunue marefa eti kwa ajili ya kombe la ndani. Onga hela kwa ajili ya mashindano ya kafu. Toa dola kwa ajili ya mashindano ya kafu. Sio unatoa hela tu kwa ajili ya marefa wa ndani hawa, eti kwa ajili ya kumfunga prison. Yaani wewe umesajili wachezaji, kikosi chako kina thamani ya bilioni 20. Unaenda unamuonga prison au unamuonga Pamba Jiji au unamuonga Dodoma Jiji, kikosi chake kina thamani ya milioni 100. Sasa wewe una akili kweli? Toka, toa hela, unaenda kucheza na National, unaenda kucheza na Mamelodi Sundowns, unaenda kucheza na Kaizer Chiefs. Kule ndio pa kutoa hela ili upate hela.
Kule ndo mnyama amefocus zaidi
Umeelewa? Yaani focus yetu ndio iko kule, na ndio maana umeona kikosi kinaimarishwa. Yaani msimu unaokuja ni msimu wa mafanikio kwa Simba. Mimi nakwambia Simba msimu unaokuja kuanzia nusu finali kwenda mbele.
kwenye michuano ya Champions League.
Hey, na ndio maana unaona timu inaimarishwa kuanzia nusu finali kwenda mbele.
Nusu finali.
Tukitoka nusu finali tunaitafuta finali, tunapita na kombe lenyewe. Msimu wa mwakani majani tote wapo.
National League.
National hayupo, Wydad hayupo, Raja Casablanca hayupo.
Huu ndo msimu wenu JB Stella.
Kabakia mmoja tu experience ni Tunis, kabakia na nani? Amebakia na Mamelodi Sundowns. Na wawili wote wanaijua Simba. Experience zikaja hapo. Kukosa kante hapa alikuwa anakufa hapa hapa. Kwake kule chupu chupu.
Msimu huu JB mkosha wenyewe.
Msimu huu yani sisi wenyewe tu, lakini msimu huu lazima lile kombe tufike mbali. Ndio malengo ya Simba, na ndio maana unaona tunasajili wachezaji wenye gharama kubwa. Kwa hiyo hakuna yani Ally Kamwe asiongopee umma. Yaani mpaka sasa hivi Yanga anahangaika wachezaji hawana. Sasa hivi Mosi Nduumwe si ndio wamemweka mpaka vilogologo vyao, wanadai wamemchukua. MC Haji amepita naye. Unajua hiyo?
Shadoka wewe.
MC Haji washamsajili Mosi Nduumwe. Singida amegoma sasa hivi kuhamisha wachezaji kutoka Singida kuwapeleka Yanga. Wamejifunza kwa Damaro. Damaro wamejifanya wao tunaachana naye, muwaongo. Singida ametaka kuwauzia. Tumwape kwa mkopo miezi 6 wasaidie. Toeni hela. Hela hakuna. Damaro kasepa kaudi tena Singida. Hela hamna. Hela zote zinatumika kwa ajili ya uchaguzi. Haya, wamemgusa nani? Kurumugisha.
Gilimugisha.
Tayari Tripodi washapita naye. Hawana mchezaji mpaka sasa hivi hivi ninavyokuambia.
Yule nyie mkumhitaji.
Na hatujamhitaji sisi.
Gilimugisha.
Umeelewa? Girumugisha Tripodi washatia bilioni 4 wamemchukua. Umeelewa? Elitiadi wa Aliziki tayari kashaenda kuanza mazoezi.
Azizi naye hayumo msimu.
Ah, yupo bwana. Wana hela. Wala wamemnunua kutoka Wydad Casablanca bilioni. Mshahara analipwa milioni 100 yule. Kuna hela pale.
Hamna kitu. Sawa, JB nataka twende hapa sasa. Uzinduzi wa Simba Day, wiki ya Simba. Rasmi mnyama anakwenda Ngorongoro kule bwana. Mnakwenda kukutana na Simba wenzenu kule. Umepokeaje kwanza hiyo?
Simba ni thamani ya nchi. Yaani hilo kwanza ulifahamu, Simba ni thamani ya nini? Thamani ya nchi. Yaani Simba ndiyo anayejua jinsi gani ya kutangaza utalii wa nchi hii. Simba tulianza na Visit Zanzibar, if you remember it. Nakumbuka watu fulani wakaja wakaiga, tukaiacha, tukaingia kwenye Visit Tanzania. Miaka mitatu tunaitangaza Tanzania mpaka tukauhamisha mlima wetu ulikuwa unasomeka Kenya kwenye utalii, ukarudi Bongo, watu wanajua kwamba huu mlima ni wa nini? Wa Tanzania. Umeelewa? Tukatoka tukaingia Mikumi kwenye SGR. Unakumbuka? Tukaenda tukaitangaza Mikumi, watu wote wanaijua. Tukatoka tukapeleka kibegi cha nini?
Chama kombe.
Kibegi cha jezi.
Kibegi cha napeleka Kilimanjaro.
Tukakipeleka mlima Kilimanjaro. Unakumbuka?
Nakumbuka hiyo.
Tumetoka hapo mechi zetu fainali tumepeleka Zanzibar. Watu wanajua Zanzibar ni nchi ni kipande cha nchi ya Tanzania. Umeelewa? Nowadays we going to return back to what? Pride return home.
The pride returns home.
So umeelewa? The pride returns what?
Mnyama
Home. Tunaelekea Ngorongoro.
nyumbani.
Nyumbani anapopatikana Simba mwenyewe sasa. Umeelewa? Timu inaitwa Simba. Wewe unajua historia ya nini ya Simba kuitwa Simba? Simba imeanza inaitwa Eagle of Night.
Iko flight.
Eagle of Night, Queen Park Ranger. Umeelewa? Ikaja ikabadilishwa ikaitwa Eagle of Night. Ikaja ikabadilishwa ikaitwa Sunderland. Ikaja Karume akagoma. Mimi mtu anayeniambia Karume Yanga namuona mtu wa ajabu. Karume ndo anawaambia hapana, timu yangu sitaki iitwe nini? Iitwe jina la kikoloni, nchi ishakuwa huru. Badilisheni jina hilo.
Akawapa Simba.
Umeelewa? Watu wanamchukua Mwarabu mmoja wanaambia nenda katusakie nini logo ya Simba. Watu wamekaa, jopo la wazee wamekaa, Simba hii timu Sunderland tunaibadilisha jina, tunaita jina gani? Watu wakakaa wakafikiria, wakaanza kuwasoma wanyama wale, tabia za wanyama wa Kitanzania. Umeelewa? Watu wakamchagua Simba. Watu walianza kwanza na chui. Chui akaangaliwa akaonekana chui sio rafiki na wanadamu. Hebu tuite Simba. Mzee babu yake Dully Sykes ndo anatoa hili jina. Anasema timu iitwe Simba. Kwa nini iitwe Simba? Wanamuuliza, tueleze wazee wenzio. Kwa nini iitwe Simba? Mzee ndo anaanza kutoa karakteristics za mnyama Simba. Kwanza first of all, Simba ana tabia hii. Simba ana tabia moja. Tabia ya Simba, akimuinda mnyama mdogo huwa anatoa kucha kidogo. Kucha zake zinatoka kwa stage, anatoa kucha kidogo. Nguvu anatumia kidogo, busara anatumia kidogo, anamuinda mnyama mdogo. Si umeelewa? Pindi anapokutana na mnyama mkubwa, nyati, Goliati, manyama wakubwa, Simba huwa ana tabia ya kutoa kucha zote, nguvu zote, akili zote. Ndio maana Simba leo unaiona akicheza na Prison ana mpira wake. Akicheza na Mbeya City ana mpira wake. Akikutana na vitimu vya ndani ndani humo ana mpira wake. Akitoka akivuka kimataifa, Simba unaionaje?
Naomba tofauti.
Simba alicheza na Sevilla. Watu wote wanasema Simba anakuja kufungwa 10 hapa. Unakumbuka mashindano ya SportPesa? Unakumbuka alichofanya SportPesa nani Sevilla? Kocha alienda kufukuzwa Spain, haiwezekani wewe unatoka 5-4 tena ulikuwa umefungwa. Wasingefanya sabu ya wachezaji wao, hawa walikuwa wanatufunga hata 7. Kocha alifukuzwa kazi. Sevilla bingwa wa nani wa Europa, Europa League wa muda wote. Kwa nini? Ina maana Simba akucheza ule mpira mdogo, kakutana na mnyama mkubwa ambaye ndio Sevilla. Makucha yametoka yote. Elewa?
Huyo ndo Simba. Hiyo
Huyo ndo Simba. Hiyo ndo tabia ya nini ya Simba. Kwa hiyo huwa anabadilika kimawindo kutokana na aina ya mnyama anayekutana naye. Kwa ndio maana timu yetu tunaitakuwa tuite Simba, kwa sababu ikikutana na timu hii itabadilika, itacheza hivi, itacheza hivi, ndio Simba ilivyo. Simba akicheza na National sio mpira atakaocheza na Prison.
tofauti.
Si umeelewa? Ndio maana tukaamua timu yetu tuite nini? Simba Sports Club. Wazee wakamuelewa, ndio Simba inakuja Sunderland inakuja inaitwa Simba Sports Club. Wanaingia kwenye ligi tu 64 inaanza wanabeba kombe. Wanaingia tena 65 wanabeba kombe. 67 ndo anakuja kuchukua Cosmopolitan. Yanga ameanza kuchukua 68, kombe la 4 ndo Yanga anabeba, lakini makombe mawili ya kwanza yote amechukua nani? Lakini ile mpaka leo bingwa wa kihistoria anaitwa nani? Yanga ndo anajiita bingwa nani? Bingwa wa kihistoria ni yule wa kwanza kulianzisha kombe. 64 ligi inaanza, Simba anachukua. Waona kwaje bingwa wa kihistoria sasa? Mwanzilishi ndo anakuwa bingwa wa kihistoria na makombe yote sio moja. Muungano inaanzishwa, Simba kapita nalo. Sio Cup, makombe yote, Mapinduzi yeye ndo wa kwanza. Kila kombe lililoanza Afrika Mashariki na Kati, yeye ndo wa kwanza. Kwenda kufanya vizuri kimataifa, Simba ndo wa kwanza. Yanga ndo wa kwanza kwenda 68. Simba walikuwa waendi kwa sababu walikuwa hawana gharama. Yanga alikuwa anabebwa anapelekwa. Simba ameanza kwenda 74, 73, 74, anapita anakwenda nusu finali moja kwa moja. Kwa hiyo kila kitu unachokiona Simba ndo establisher na Simba ndo wa kwanza kufanya nini? Kutafuta nini mafanikio.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona Ngorongoro ukienda hivi?
Mimi kitu cha kwanza kumuona Simba. Umeelewa?
Wewe unakwenda kumuona Simba.
Mimi nataka nionane na Simba.
Msalimiane vizuri.
Tusalimiane na Simba. Mimi shehe, jinsi ninavyoipenda Simba hata Simba pale simkimbii. Na anajua ni umi. Aniui.
Kwa sababu ya mapenzi yako
Kwa ajili ya mapenzi yangu na Simba, hata nikimwona pale kama kuniua ataniua kirahisi. Simkimbii.
unatulia.
Si ndio mnyama wetu? Kwa hiyo tunarudi nyumbani. Ndio maana ukaambiwa the pride returns home. Hapo Simba ndio establish wa kila kitu. Umeelewa? Hivyo mpaka sasa hivi tangu uijue Yanga ushawahi kusikia wameanzisha kitu chochote? Uzinduzi usui nini? Simba Day tumeanzisha sisi, wameiga. Kwenda Kilimanjaro kule sisi tumepandisha, tumeenda kupeleka jezi, wao wameenda kupeleka kikombe, wameiga. Kila kitu wanaiga iga tu. Pale hadi sisi tumeanzisha 2003, sasa hivi wanaiga, wanakwambia la kwao. Kwa hiyo hii ni timu ya kulisi yani, wanalisilisi vitu vyetu. Kwa hiyo sasa hivi wana Simba wote tunaelekea wapi? Ngolo Ngolo. Tunaenda kuzindua jezi zetu na tunaenda kuzindua wiki ya hamasa kuelekea kwenye nini? Kwenye Simba Day.
Bana GB, mnakwenda kwenye uzinduzi sasa huo wa Simba Day. Vipi upande wa jezi?
Bwana jezi Mwamba nimeongea naye. Mwamba nimeongea naye na Mwamba nimeenda amenionyesha.
Jezi.
Hakutaka kunipa, anajua nitaiposti. Kanionyesha kwenye laptop. Babu, babu, heshima, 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 respect, respect to Jayrutty.
Wala. Jezi kali.
Jezi ni kali mno. Si unaiona inayotembea tembea mule?
Ndio nimeiona inatembea nikasema nikuulize pia.
Si unaiona inayotembea tembea ile mara tatu yake.
Ha?
Yaani ile ni mara tatu yake. Yaani kama tui lile ni tui la tatu. Yenyewe jezi ni tui la kwanza. Jayrutty ametuheshimisha sana. Yaani huyu jamaa kama ni mkombozi fulani, yani amekuja kustua kila kitu ndani ya Simba. Yaani Simba inataka irudi kwenye thamani yake sasa. Yaani kuanzia jezi, ukija magari, ukija wachezaji, sajili. Uwezi ukavaa jezi ile. Yaani una mchezaji kama Kelesto, una mchezaji Neo Maema, una mchezaji kama Rushine Diruku, una Chama, una Ribe Segwe, una Aura, una Mpanzu, una Suleiman Mwalimu Mwamba, una Shalulile juu, una Fei Toto. Alafu uvae jezi mbovu. Au wapandishe Yutong, wapande Yutong wao.
Hapana, wale ni Iriza.
Wale ni iliza tu.
Zitanunulika lakini GB tena ndio ukiangalia za msimu uliopita zimenunulika sana. Hizi ambazo umeona umesema kwamba umeziona vipi?
Sasa wewe, hebu ngoja nikwambie kitu. Mashabiki wa Simba si tofauti na wao. Tumekosa makombe misimu hii. Hatuna kombe hata hii. Tumepigwa na mtani mechi 5 mfululizo na ya 6 juu, lakini jezi zinakuja. Jezi zinafanya nini? Jayrutty mimi namwambia wewe unatuhakikishia vipi? Anaambia Jibi, ongea na wana Simba wanunue jezi original, wasinunue jezi fake. Yanga hatufungi tena, makombe yatarudi. Jayrutty mimi ananiambia. Tunaenda kwenye ngao ya hisani tunapigwa, namuuliza blaza vipi? What happened? Anaambia tumedhulumiwa. Twende mbele. Umeelewa?
Mwamba je.
Mwisho wa siku game 3 zilizofuata Yanga katufunga. Mechi 3 tumempiga 2, sare kapata moja mechi ya Samuel. Za Zanzibar zote tumempiga. Huyo ni Jayrutty. Makombe yetu ni ya kwetu. Umeelewa? Makombe yote ni ya kwetu.
Heshima kwa, respect kwa.
Respect to Jayrutty. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Mwamba na ninamwahidi Mwamba hakuna mwana Simba atakayenunua jezi fake. Jezi zote zitakuwa original, watu watanunua jezi original. Wana Simba sisi ndo tuna uwezo wa kuzuia nini? Jezi fake. Wala asiwe na wasiwasi.
Shukrani sana.
Asante.